Kama ni kitu ambacho Davido anajuta sasa hivi ni kuwa na uhusiano na huyu Marekani anaitwa Anita Brown aka Nina the Elite, ambaye kwa wiki hii nzima amekuwa akimshambulia Davido. Alianza taratibu kwa kusema kwamba amepewa tu ujauzito na Davido na mambo kama hayo, lakini kadri siku zinavyokwenda, hasa hizi siku mbili mpaka Ijumaa hii, amekuwa aggressive sana, akimshambulia sana Davido. Ametumia Twitter kumtukana, kumkejeli, amemwambia maneno makali kiukweli, mpaka kumwingiza vile vile mke wake Chioma na kusema kwamba Chioma yupo ameolewa na mwanaume ambaye ni katili, wicked man. Kwa mfano, kuna mmoja ameandika, "Free Chioma from that evil wicked man who doesn't care about you or your deceased child. Everything is for maintaining his image. You are just a ornament, a puppet, a prop, and that's not cool." Anamchana Davido kwamba ni mwanaume ambaye Chioma anatakiwa aokolewe kutoka katika maisha yake kwa sababu hajali kuhusu yeye wala mtoto wao ambaye alifariki dunia, na kwamba Chioma katika maisha ya Davido ni kama pambo tu, puppet, kitu fulani ambacho kimewekwa kudanganya umma kwamba aonekane kwamba ni mke wa Davido, lakini hamchukulii uzito huo. Ni kama props, yani kama vile kwenye movie unapoona vinawekwa vitu ambavyo ni kwa ajili ya kuigiza kitu fulani ambacho sio cha uhalisia. Kwa hiyo anamtafsiri hivyo Chioma katika ndoa yake na Davido. Kwa hiyo amekuwa akimkosoa sana hivi. Sasa kingine ambacho amekuja kukiandika sasa, ambacho ndicho kinachotrend kwa sasa, ukipitia kwenye Insta story vitu vingi sana ameshare, lakini kwa sasa ameandika hiki kwamba anataka kila msichana ambaye amewahi kufanya abortion kwa ajili ya Davido au ni mjamzito ajitokeze, na kwamba kasema kwamba hii itakuwa ni siri, maumivu na mateso ambayo mnayapitia na uongo na kudanganywa na ile maumivu ya kiakili, vitu hivi vyote vinatakiwa vilipwe, na kwamba wamtafute ila hata wataja, contact me. Kwa hiyo amewaambia hivyo kwamba wamtafute. Sasa kuna yule mwingine baby mama mwingine ambaye naye alijitokeza wa Ufaransa, huyu kidogo ni muungwana, anaitwa Ivana Bay. Yeye amejitokeza na kumkosoa huyu mwenzie kwamba anakoelekea sio pazuri, jinsi ambavyo anamtukana na kumwingiza Chioma sio sawa. Alianza kwa kuandika, akamtag kabisa kwenye Insta story, "Nina the Elite, mom, you're going too far, be quiet please." Kaweka emoji ya kushukuru. "Respect other relationship even if you disagree. She is still the wife and a mother and a woman." Kwa hiyo anamueleza kwamba huyu Chioma ambaye anamuongelea hivi kwenye stori zake bado ni mke wa Davido na ni mama na ni mwanamke. You're being mean, akimaanisha kwamba anakuwa kama ni mtu asiyejali, katili fulani. Even if he has a bad behavior, you know well he's a good person and a good man after all. Nobody deserves this. Kwamba hata kama Davido ana tabia mbaya, tunafahamu kwamba vile vile ni mtu mzuri, ni mwanaume mzuri mwisho wa siku, na hakuna mtu ambaye anastahili haya. Ameandika hivi, lakini akaja kuweka sasa video hizi hapa, utamsikia akiongea. Ameongea kuelezea kwa urefu zaidi kwa nini Nina au huyu Anita anakosea jinsi ambavyo anavyomshambulia Davido sasa hivi kwa maneno makali na kumwingiza Chioma vile vile. Hebu msikilize. Basically anaongea tu na kumshauri kwamba ni vyema aache aongelee kuhusu mwili wake, ni sawa akiongelea kuhusu ujauzito wake na adili na Davido katika saidi hiyo, lakini asiingize mambo mengine ambayo ni kuwaumiza watu ambao ni innocent, kama Chioma ambaye sijui anapitia kipindi gani kwa sasa kwa haya madrama ambayo yanaendelea. So Ivana yeye kidogo, pamoja na kwamba naye issue ni ile ile, ni mjamzito naye amepewa mimba na Davido, ila yeye hayuko aggressive kama alivyo Marekani Anita, ambaye yeye kiukweli kwanza anashambuliana na wa Nigeria kule Twitter na amekuwa akimshambulia vikali sana Davido.
Okay, I understand that you can be upset, that it's one thing to drag out a man who got you pregnant and had a bad behavior with you. I understand that. I really understand it. Like, I'm on the same level, but it's really mean to talk about a woman who didn't do a shit to you. She didn't even know you. Like, she don't care about you, you see? And to talk about her like that and to talk about their relationship that you don't even know about, man, you don't need that. It's just bad publicity, and it's so mean. Like, you don't even know what she's gone through, what she's handling now. So don't do that much. You don't need that. We understand that you got pregnant. You're not the only one. We know, but chill. I look at your stories and the word that you're using, it's so mean. Like, it's useless. You don't need that. It's so mean, girl. Like, you will regret it. Just look at what you said. You're talking about empowerment woman and other stuff. And then you're dragging her out, calling how they're talking about her in her back. Do you really think she wants to see that? She need that? Ma'am, stop. Stop. That's too much. That's awful. Like, it's mean. I really think that now we don't need to talk about all that anymore. We don't need to get through all that anymore. Like, it's going too far. That's something that we shouldn't share. You understand what I mean? Like, we all have stuff. We all have things to say, but that's something that you shouldn't talk about publicly. You should not talk about that. It's going too far. It's too private, and you will get a lot of bad thing for that, because you can't talk about private life of somebody that much and be happy. Like, it's your private life too, but it's his and it's hers, and you need to respect that. They're humans. They're not like just a robot who in your life. They're humans, humans feelings. They are like you and me, and they can get hurt too. So please just think about that. But I understand that you want to talk about your pregnancy. Like, people will see it and they will know that you are pregnant, and they will know who got you pregnant. That you can't hide that forever. You can talk about that. That it's fair. It's yours, it's your body, it's your bump, it's your child too. It's fair. But all the other stuff you are talking about, that's bullshit. That's really bullshit. See, I am really not judging you. I don't want to be mean either. I just hope that God gives you a forgiving heart and that He will give you a chill and calm, and He will appease your heart, because it's so bad for your child. It's so bad when you're pregnant to be in this type of mood. And I know what I'm talking about. Like, hormones and all that stuff play a lot on your mood. But please, girl, think about it twice before posting it on social media.
Maana ya Mswahili diet ni kutokula au kutokula sana.
Ndio.
Constipation ni kuganda kwa choo, eh?
Of course. Ukitoka hapo ni unakuta tumbo linaunguruma tu, watu wote kwenye sherehe ni kwa krrr, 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 kila baada ya muda.
Nakwambiaje, kuku nabeba, soda nabeba.
Mwangalia mtu mwenye kitambi hivi naona yule kavaa yuko hivi.
Sasa unaenda kukorofisha watu.